Mjomba, karibu sana.
Mjomba.
Hapa ndo Dasam.
Asante mjomba. Da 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 das dasam.
Dasam. Ukisikia Dasam ndo hapa mjomba.
Asante.
Sasa hapa Dasam ukijichanganya ukawa unachagua chagua kazi, hapa wanaume wanaolewa mjomba.
Eh?
Hata sombe kuolewa na mtu kama mimi mjomba. Si umeelewa mjomba?
Okay.
Kwa hiyo jitahidi usichague kazi, ufanye kazi na kutafutia kazi ufanye kazi, sawa mjomba?
Sasa mimi siolewi mjomba.
Usikubali kuolewa maanake sio nzuri. Mjomba umezidi utundu mjomba. Nimeambiwa mjomba.
Eh.
Yale mambo yako haiwezi kuacha. Ukaenda kuiba katika shamba la mzungu umejichanganya ukapiga manati ya jicho. Niliambiwa hiyo.
Mjomba babu Rashidi.
Huyo huyo yule akai na kitu yule. Yaani dakika mbili mbele na kufikishia zima zima nikapata taarifa zako pale. Alafu pia sasa mjomba nikupe siri. Mimi mjomba wako kama kawaida yangu. Yaani hakuna watu nawapenda kama watu wenye jicho moja. Na nikikuangalia mjomba sasa hivi na jicho lako moja. Sasa mimi nakupa jina na kuita kijicho.
Hai, jicho.
Kijicho.
Hiyo chaga chongo.
Acha kuita kijicho. Kijicho kusologwa hiyo.
Si chongo.
Jina la mjomba nakupa kijicho. Sasa nisikilize ngo kijicho. Hapo ndani hapo. Hapo ndani hapo juu pale kwenye kuna utaliona begi nimelitunika kwa msumari. Lile begi lina nguo zinazonibana. Kaangalie pale, piga piga maji manake unanuka mbuzi mjomba. Sawa? Akaoge anko.
Funguo.
Pako wazi mjomba. Pako wazi mjomba. Ah, jicho moja wewe. Mjomba jicho moja wewe.
Na mjomba.
Nalitumiaga hilo mjomba. Ah. Mti mkavu.
Tipwa tipwa.
Niambie mti mkavu.
Nakuona tipwa tipwa.
Kama kawa. Ehe, niambie.
Shori. Da, mwanangu hapa nimekuja na mchongo.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Anko. Anko.
Ah.
Njoo mara moja. Mjomba wangu huyo bwana. Huyu usimshangae sana na ni mtu wa chabo chabo, alipitishiwa bisibisi dirishani ndio unaona hivyo ni mjomba wangu. Mjomba. Fanya hivi. Una change baki hata 500 hapo nauli.
500. 500 na.
Ah, sasa nisikilize. Pita hapa nyuma hapa, mtaa huu hapa moja kwa moja hapo mbele kuna duka. Ukifika pale ukamwambie mjomba anaomba vocha ya jicho, wanaelewa.
Vocha ya jicho.
Vocha ya jicho. Mjomba wako anapenda jicho.
Okay. Ah, umesema kushoto hivi kwenda kulia au moja kwa moja unakuja okay.
Huko moja kwa moja. Huko nyuma huko ehe. Akisha mjomba analetea tigo sawa?
Jicho tigo.
Unaletea jicho mjomba.
Tigo jicho.
Akisha analetea jicho mjomba.
Dukani.
Oh, ehe, nipangilie.
Wewe.
Unajua mambo yangu. Mjomba akijichanganya hajafanya kazi naweza nikafanya linalowezekana. Ehe, kuna mchongo gani?
Mpango upo hivi.
Mbona kama mshamba huyu?
Aibu hizi. Mambo gani analeta huyu? Hizi ni aibu. Yaani aibu hii. Mjomba. Sasa akija yule mtoto anayeomba chai kwangu inakuwaje na anaenda shule asubuhi. Mjomba. Njoo. Mjomba. Njoo basi. Namna gani huyu mjomba? Mjomba gani huyu? Eh? Kama kachinja ng'ombe anaamka saa 7. Mjomba. Mimi nina malalamiko na wewe mjomba. Ulichokifanya umekosea mjomba. Usiku umeamka mimi najiuliza bwana mjomba naenda chooni umekojoa kwenye sehemu chupa ya chai mjomba. Ile ni chupa ya chai alafu kibasi sasa kuna mdogo hapa anakuja kuomba chai. Angekuja angeomba leo.
Nikajua chupa yenyewe maji ya chupa kukojolea.
Mimi kidogo imebaki hivi ninywe. Maana fungua na ni chupa na mvuke unapanda. Na ile joto joto kwa sababu mjomba kaamka kachemsha chai kupe kojo. Mjomba unakosea bwana.
Nikajua choo.
Ah, mjomba ndo kojo lile na moshi vile mjomba. Ah. Hey, nikajua umechemsha nani chai mjomba ila.
Ah, bwana mjomba bwana, vitu vingine unaacha tu. Mimi nikajua nini, yaani nilivyoamka asubuhi nikaona sema nikajua nini chupa ya kawaida tu.
Ukaona choo kile. Chupa kawaida
Sasa bana acha bwana usingizi bwana.
Na usingizi. Ile chupa chai mjomba. Tukipika chai ndo tunahifadhi mule. Sasa mimi kilichonichanganya zaidi ni ule mvuke ule. Nikasema hii mbona ina joto joto hii? Itakuwa chai.
Mkojo wa punda wewe.
Sasa nisikilize mjomba. Umeona hii nyumba hii? Mimi naondoka. Kama naondoka hii nyumba ina baba mwenye nyumba. Lakini sasa hivi amesafiri. Kwa hiyo kuna ndugu zake ambao wapo hapo ndani. Sawa eh? Heshima na adabu hii ifanyike, sawa? Lakini pia vile vile mjomba, sasa hivi mimi tulivyo, mimi ni kama mume, wewe mke. Si umeelewa mjomba? Ehe.
Mjomba si mama.
Ah ah, nimesimama ndiyo mjomba.
Mjomba mama.
Ah ah. Mjomba si nini?
Mama.
Ah ah. Hasa kwa sasa hivi tulivyokuwa, mimi baba afu wewe ndo mama. Kwa sababu hapo shilingi hauna, mimi ndo natoka na kukutafutia. Kwa maana wewe kazi ndogo ndogo za nyumbani fanya wewe, fua hapa, chota maji, fagia fagia uwanja. Kuna boxer zangu pale mbili ziko chini ya uvungu nilizitupa. Chukua fua zile. Si umeelewa mjomba?
Boxer, sasa boxer.
Eh.
Ndo nini sasa boxer?
Si zile za ndani zile. Fua, sawa mjomba?
Ah, twapelo.
Ehe.
Sawa.
Fua zile mjomba.
Mjomba mimi kufua sasa zile si yani matatizo sasa mjomba zile unamuita shangazi anakuja kufua mjomba mpaka mimi nije nifue. Mjomba baba unyanyasa bwana. Ah.
Wewe tumikia ndoa yako hapa kama umeolewa mjomba. Nenda kukutafutia hela kula sasa mjomba. Cha msingi hapa ndani shughuli zote za kina mama utazifanya wewe. Alafu nimekusikia mjomba jana. Mimi naondoka lakini nimekusikia. Umekojoa kwenye sehemu unauliza poti. Ili poti naweza nikaweka mzigo. Sio la mtoto lile. Lile poti la chakula mjomba, sawa?
Kumbe
Usiweke mzigo mle mjomba, sawa? Nalitupa bure mjomba. Haya mimi nilikuwepo.
Oa hizi hapa mchumba afu shega. Sisi tunaishi kama hivi.
Odi. Asante. Habari yako? Mzima. Samahani, hivi Jojo nimemkuta?
Jajo.
Jojo. Anaishi humu.
Ah, anko.
Aha, kumbe wewe ndio yule mjomba aliyesema utakuja.
Ndio mjomba.
Ah, sawa, nimemkuta.
Mjomba. Kayoka.
Ametoka? Okay. Ah, sawa, hakuna shida. Akirudi mwambie Rose alikuja.
Rose.
Eh, Rose. Kwani unaitwa nani?
Mimi Mchunda.
Chunda. Chunda?
Paka.
Ah, sawa, hakuna shida. Basi akirudi mpe hizo taarifa, sawa?
Wewe ndo Rose.
Eh, ndio mimi Rose. Ah, basi hakuna shida, baadaye.
Rose alikuja.
Eh, Rose alikuja. Haya, kweli?
Okay.
Ah.
Rose Sile. Kuti Rose Sile. Rose Sile.
Mjomba. Mjomba uko kwenye usafi wako sasa mjomba. Hiyo nzuri mjomba hiyo.
Sawa mjomba.
Sema mjomba, ulichokifanya jana umekosea pia. Wewe unanichanganya mimi kila siku nakosea wewe tu. Kwa nini mjomba? Nilikwambia vitu viache huko ndani, nimevifungia pale store. Nashangaa jana naingia bafuni kwenda kukoga nakuta michele, unga, sijui sabuni, mafuta ya kula, chumvi, kila kitu umeweka bafuni mjomba kweli?
Sasa mjomba, mimi si nilikuuliza ukaniambia nini niweke vitu niweke store.
Store.
Sisi ndo store mkaamua.
Sasa store wewe unajua unaona kabisa bafu hili choo hiki. Vyakula karibu na mjomba ukamu bwana. Ile ni sehemu ya kuogea mjomba, pale unakoga. Sio sehemu ya kuwekea vitu mjomba, unaniaibisha mjomba. Sawa ngo kijicho?
Sawa. Chongo mjomba.
Ehe. Anko kijicho bwana. Anko kijicho. Ona. Anko kijicho. Simeelewa. Sasa mjomba, kitu kingine. Jana kati tunatoka kukoga mjomba, kidogo nikimbie. Mjomba kifuani uko kama nyani. Mjomba kifuani unatisha. Kifuani kaa nyani mjomba. Una nywele kifuani mjomba. Kama shamba la matembele mjomba. Mjomba kwa vizuri kasu nilisheti.
Totally
Ah, mjomba wewe hatari. Mwanake hata mwanamke kulalia kaka analia fagio. Wanawake na uvumilivu na umekubaliwa mjomba. Una demu mjomba?
sina.
Ah, basi ndio wala kukataa. Hapo hivyo chini. Ah.
Brother vipi bro?
Fresh kama kaa. Niambie mzee. Naona umenitembelea oh.
Fresh.
Dumu hilo hapo kaa mjomba.
Poa mwana. Sema nini? Mimi sina mkao bro.
Ah, kwa mchongo huko.
Mimi nakuja kusikiza.
Ah, basi kausubiri. Kwa mjomba? Sasa nisikilize mjomba. Mimi mjomba wangu wewe nataka ufanye kazi nzuri. Si unajua eh? Nilikwambia ukija mjini nakutafutia kazi. Sasa idea ambayo nimeipata haraka haraka mjomba, wewe kazi ya kuifanya ile kazi ni ngumu na mara nyingi wanafanya watu wenye walioathirika. Ile kazi ya short ile mambo ya nani mistimu ile. Wale wakifa wasikizia umeme wengi wana ngoma wale. Sasa mjomba, mimi nataka ufanye ile kazi. Unakumbuka tulipita nyuma hapo juzi hapo kuna jamaa wanaweka kama stimu wale.
Mjomba pale si hapo kidongo chekundu.
Ehe. Hapo hapo kidogo chekundu. Kuna jamaa anaitwa nani yule jamaa yule? Yule Mudrik.
Mudrik.
Ehe, mfuate Mudrik, mwambie bwana kaka kaangalia namba yako kaikosa, uanze kazi pale. Usikae hivi unaoshaje vyombo mtoto wa kiume bwana wewe. Nenda basi.
Kwa hiyo pale nikienda muulize nani? Mudrik.
Mudrik, mwambie bwana bosi Mudrik yuko wapi? Mwambie kaka kanituma namba yako, anasema ione katika simu yake, sawa?
Sawa.
Haya nenda. Anko Kijicho.
Chongo.
Anko Kijicho.
Pale kwa kidongo chekundu.
Pale pale mjomba. Ehe. Kaa hapo niambie sasa. Tupangilie.
Unajua nini mwanangu? Sema nini bro?
Ngoja kwanza basi babu. Ehe.
Katika zile mishe zetu zile. Kesho kutwa inabidi tukapige dili.
Dili ya kesho kutwa imetiki. Kwa itakuwa muda gani?
Night mwanangu. Night kali hiyo babu.
Oa, vipi wanangu, mbona kinyonge?
Hapo yenyewe maskani leo kueleweki, yani mwanangu kama kafa panya hivi.
Kwa kuna nuka.
Yaani hapo cha kuwazia tusiwazie masuala mengine yoyote. Masuala mengine yote hapa tuwazie diko tunapata wapi, ili mradi tulirushe tupate nguvu, mambo mengine yasonge.
Yaani hapa kama vipi mazingira, kama kuna mtu anadusu kwa vipi, tunaingia na dukani sante moja nini, tunakuchukua hata kiwistoni kidogo turushe nini, turushe akili.
Sina hata hela kabisa hiyo.
Sasa hivi sasa yani
Tunafanyaje?
Nye vipi?
Oya, wewe kishori tulia. Sikiza nikwambie, kama vipi nini nipe tambo hapo nini fresh afu ni kama kaa nipe mbala hilo.
sio
Oya,
Nye vipi
unafunga
sikia, hebu tupe mbala hilo.
jamani?
naye nini, chukua mai.
Ah, mi nye vipi?
Oya wewe utakuja mpiga mbunda huyo.
Wafunga basi nitakuchezeshea.
Afu mbala la kwenda ili hapa ni kitu chenyewe yani. Vipi la maibulu yani kitu chenyewe. Oya.
Kila huwa ndo janjiwa wewe, chukua time.
Oya, wewe. Usitulie kama tupo msibani hapa ile.
Unacheka na
Mazingira senyewe hatuelewi babu. Vipi babu?
Koti yangu.
Unataka nini? Unataka simu?
Nisaidie simu yangu, amenichukulia simu yangu.
Vile mandazi.
mtoto fala nini?
Chukua. Chukua nataka simu. Chukua.
Wale kama ni sheta.
Asante.
Huyu ndo mjomba wangu huyu. Huyu ndo mjomba wangu. Mjomba wangu anapiga bwana.
We.
Alikuwa anakimbia kijiji kwenye maji bwana, anakimbia juu maji. Huyu bwana yuko vizuri sana huyu. Mjomba wangu leo umefanya kitu ambacho mimi umenifurahisha. Na katika kitu ambacho siku ambayo acha nikupe pongezi leo. Kwa sababu licha yote umenisogezea sana jiko na nyumbani. Nilikuwa chana kwa nguo nimfuate. Lakini mambo yamekuwa mepesi. Ah, mjomba wewe nakupa sifa zako.
Kabisa.
Mke wangu, huyu mjomba wangu kijijini anaitwa Bwabwa.
Bwabwa.
Ili bwabwa hili.
We, karibu sana jamani.
Unalionaje hili bwabwa hili ndondo ndondo kweli.
Huyu ndio mjomba wangu.
Kule kijijini kama una shamba lako, umemwona huyu bwana, bwana njoo kula ubwabwa, analima eka nzima.
We. We.
Bwana sio kuna kuni kapasue, anakuwa huyu anaitwa bwabwa kule. Mtani kwetu kuna hawa paka la Florida hawa, wako wengi sana. Wanaweza kukuvamia siku nyingine wakakupiga, unampigia simu namba yake hauna. Siku umekuja hapa mimi sipo, utapata tabu. Hebu anko, chukua namba ya anko hapa. Shangazi yako. Hakikisha
Acha niandike mwenyewe.
Na simu yake mbovu hiyo. Hajawahi kuwa na simu nzima huyu bwana. Yaani toka zamani ananunua simu kwa mafundi. Ukibonyeza Z inasoma W. Hiyo simu hapo ina kleki kama zote saba bonyezeki.
Naiona hapa.
Futa, andika 9 ndio inakuja 7 hapo. Ndio simu yake. Hajawahi kupata simu nzuri huyu bwana huyu.
Jamani.
Ananuaga simu kwa mafundi huyu anatengeneza.
Basi inaita tayari. Nitaiona mimi kule mume wangu.
Sasa nisikilize mjomba, nikwambie kitu. Wewe shangazi yako nisikutengeneza za ajabu huko. Bwana nitamalizia jicho la huko.
Hawezi.
Nitamalizia kijicho tena huyu tena kijicho.
Hawezi.
Utakuwa uone kabisa wewe utakuwa chongo sasa. Sasa sikiza nikwambie kitu na wewe. Hapa cha msingi na kikao na wewe nataka tuje tuzungumze. Kwa hiyo vizuri tuingie ndani tukaongee kikao chetu.
Na huyu tunamwacha hapa nje.
Hata huyo.
Wa ndugu yangu, hivi yule ni mtu au ule ni binadamu kweli?
Yaani ndo siongee kabisa, wewe ndo snitch namba moja.
Nchi gani? Sasa mtu wenyewe kakaa tu kama majini kunjana tembea tembea hivi. Ule ni binadamu. Wewe hata kama ni mimi ndo maana nikaamua nijikache mapema. Wewe mtu kama yule wewe angalia anatembeaje? Anatembea hivi, anatembea, anatembea. Wewe ule unaweza ukasimama naye. Ona wewe mwenyewe kakusambaza hapo.
Yule alikuwa anakaa. Sema wewe na mza kwanza na mleta wewe mfoma.
Anakaa. Ah.
Nyema snitch.
Oa babu vipi?
Vipi mabroda?
Baridi, mbona hivyo kinyonge inakuwaje?
Ah na masnitch kinoma.
Nchi gani?
Wao alitokea mluga lugha mmoja pa mshamba tu. Kijicho, kijicho. Sili wewe tulia. Unasikia boy? Ujamaa alipo chongo. Mluga lugha fulani ukimwangalia kama Lodilofa anapotembea tu mwendo wako utaona kama ana formula.
Babako ule pale so binadamu. We binadamu gani anatembea hivi, anatembea hivi? Ule zombi so zombi, ule so mtu yule. Huwezi simama naye, utasimama na mtu kama yule.
Sikilizeni. Oa ni. Yaani hapa mjanigea nilichokiuliza. Mna tatizo gani? Mnaniambia si zombi, si kijicho. Mmefanyaje? Kijicho kafanyaje? Sielewi baba.
Nipo hivi bro. Hapa jana apita mdada hapa sasa tuelewe na mazingira yetu kataka tumsebenza mazingira. Yule mdada mara hui kaja jamaa mmoja kijicho mluga lugha tumshamba ndio ukimwona mshamba kolo kolo. Yule mshamba kataka kutuzingua hapa ifanye sisi super hero sijui nani. Sasa bwana kimeanza kidogo tu. Kaanza. Ansi kaanza. Wameniacha msala peke yangu hapa mimi nimepigika mshamba nyefu kachimba mtu mwenyewe.
Sasa mtu mwenyewe sio binadamu. Wote utaacha kuchimba.
Oa, hebu nisikilizeni. Acheni kulumbana. Mnalumbana nini? Oa, na maana wanangu mmepigwa kiufupi, si ndio?
Amesambazwa.
Oa, sikiliza basi. Nyie mnapigwaje wanangu? Alafu na mtu kama hivyo mnasema mtu wenyewe ng'ombe tu mmoja, si unajua. Sisi tunavyoishi ujue maisha yetu. Tunaishi ujue kupitia ishu zetu tunazozifanya ujue wanangu. Alafu sisi ishu zetu za magendo ujue nashindana hadi na serikali. Alafu sisi tujue kitaa chetu ujue.
Sasa wanangu mnakaa kama mnafeli afu mshamba mmoja akatokea kijijini huko juzi tukatokea Mwandiga huko na kuja hapa na haribia watu mipango yao na kuaje. Ayumba wanangu, kwa watu tunafanyaje sasa? Sababu mimi nasikiliza nyinyi.
Yaani hapo cha kufanya kwa sababu si wenyewe unaona huu mji wenyewe ni wetu, kila mtu anatujua. Hapo cha kufanya inabidi yule pale tumtafute tumkalishe. Hivyo yani.
Halo?
Halo? Samani naongea na Rose.
Unaongea na Rosie.
Mimi ni Mchunda mjomba wake na Jojo. Shangazi. Sasa shangazi, mimi nilikuwa namuulizia mjomba huko bado yupo mpaka sasa hivi? Maana mpaka sasa hivi sijamuona akirudi na muda umeenda huko.
Hapana, huku hajafika bado.
Sasa huku hayupo. Huku hajafika na usiku ushakuwa huu mkubwa huu na tusijui tunafanyaje mpaka sasa hivi sijamuona. Na sio kawaida. Mimi wasiwasi ninao na wasiwasi wangu labda wale vijana tumeonana nao muda ule asubuhi.
Hapana, usiwaze. Wale wauni hawezi kumteka mume wangu. Mjomba wako ni mtu safi, anafahamika na kila mtu. Kwa hiyo usijali, kuwa na amani kabisa.
Sawa sawa.
Ah, kuwa na amani, usijali. Atarudi tu nyumbani, wewe kuwa tu na amani.
Kwa hiyo nisiwe na wasiwasi.
Sio na mawazo kama hayo. Sawa?
Sawa. Sawa.
Haya, sawa. Haya, usiku mwema eh?
Na naye pia.
Mjomba. Tukuvuka yako. Mjomba damu hizi. Vipi?
Sikiza ngombe kitu. Jiandae anko tuondoke.
Sasa hivi
Jiandae tuondoke babu, vipi? Chukua nguo tuondoke.
nikanunue nguo zangu. Nguo sana.
I am the boss.
Oya mzee baba. Messi ni hapa. Na uhakika asilimia zote.
Shangazi, yaani leo hapa mimi sielewi mjomba kafanya leo nilikuwa nimetoka nyumbani pale, mjomba alikuja ana haraka haraka. Sasa sijajua mpaka sasa hivi ilikuwaje mpaka amefika nikakuta vijana. Yaani shangazi, mimi nashindwa kuelewa yani. Yaani leo mjomba alikuja pale ana haraka, akaniambia niandae vitu nichukue niondoke twende sijui wapi tukatembee sijui Kalunge sijui Kilimoni. Sasa nafika pale leo nikuta vijana nje, watu wawili wamekuwa wameshika mmoja kisu, mmoja na damu. Sasa nikashindwa jinsi gani ya kufanya, ikabidi niingie ndani. Nakuta mjomba kafariki. Naogopa jirani, naogopa yani. Vikutwanga kwe, vikutwanga lori kwe, vikutwanga. Nemma kwe ah. Sasa hivi ngwisa.
Naam.
Vipi, mmemaliza?
Ya, tumefanikiwa kumaliza ile zoezi. Isipokuwa kuna mtu ametuona wakati tunafanya mauaji. Lakini tumejitahidi sana kupambana naye. Hapo kwenyewe nimemwacha mwenzangu bado ana fight. Na sijajua bado yuko hai au ameshafariki. Kwa sababu yule jamaa yaani anapiga sio poa yani.
Yeah. Sasa kwanza mzigo ufike sehemu husika.
Sawa.
Uwe makini na mzigo lazima ufike. Jambo la pili, uhakikishe usiku wa leo unaenda tena pale. Kama kuna mtu amekufa, hakikisha ushahidi wote unapotea.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Alafu nataka unikusanyie timu kubwa comfort kwa ajili ya kupoteza kile kirusi. Hakikisha uzembe usije ukajirudia tena.
Haiwezi kujirudia tena.
Okay, sawa, nenda.
Oa ninja vipi? Kama kawa pande zipi? Sasa sikia. Kuna issue hapa imetokea. Inabidi tuonane. Kesho mchana kuna kirusi inabidi tukiangamize. Ila kabla ya kuifanya inabidi tukutane kwanza. Issue kutoka kwa mshua. Hapo hapo.
Kwa ndio hivyo shangazi, yani mimi ninachokijua kuhusu mjomba wangu, alikuwa ni mtu wa watu. Anacheka na kila mmoja. Mjomba wangu mimi magwe, ai lori gwe magwe. Mjomba wangu mimi.
Ni kweli mjomba wako alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mpenda watu, alikuwa ni mpenda amani, lakini nje na ucheshi wake, nje na upendo wake kwa watu, alikuwa anafanya biashara haramu.
Biashara haramu. Sasa shangazi, mimi hapo nashindwa kukuelewa. Yaani kwa biashara haramu inamaanisha nini yani?
Mjomba wako alikuwa anauza madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Alikuwa pia ni jambazi.
Shangazi, mimi mjomba wangu mimi nilikuwa namuona kila siku. Yaani mtu wa amani pale, anakaa anatulia, akila unga ni sembe, akila hiki, akila hasa madawa kulevya alikuwa anauza wapi? Mbona sio tajiri?
Na pia isitoshe, jana kipindi naongea na wewe alianza kunipigia yeye na akaniambia anakaribia kuacha hizi biashara haramu. Halo?
Oa mama mtu. Niambie.
Nimelala tu hapa nimechoka. Niambie.
Mimi nimekupigia nataka nikupangilie kitu. Mimi ndo mission yangu ya mwisho. Na mimi usiamini mama mtu, mission nikifumua si tunahama kabisa, tunaenda kuishi peponi na kila mtu atashangaa life letu. Kuone kunjulie roho, mabless yawe mengi.
Kwa nini? Sikutegemea kama ungeniambia maneno kama hayo mume wangu.
Bless, nipigie dua nyingi hapo nifanikiwe.
Nimejisikia furaha moyoni mwangu.
Wapiga dua za kutosha mmeo nifanikiwe, maisha yaende, si unaelewa?
Mimi nakuomba ufanikiwe katika hiyo misheni yako. Urudi salama mume wangu.
Mimi nahangaika kwa ajili yako ujue mama mtu, kwa hiyo wewe nipambanie, piga sala za kutosha. Poa mama, poa mama mtu, tutakucheki. Oa. Oa. Au sio? Kishaumana au sio? Kishaumana wanangu au sio?
Lakini nashangaa leo hii mume wangu ananiacha. Mume wangu ananiacha, nitabaki na nani mimi?
Mago. Usilie shangazi, usilie. Uje mie, uje mie. Usilie, usilie kabisa, sawa? Une mimi kujua kama wewe mjomba wangu alikuwa ni mtu wa ajabu, nilikuwa sijui. Mimi najua mjomba wangu ni mtu wa amani. Hilo ligwe, hilo litata, hilo ligwe. Tata.
Usilie shangazi, usilie. Sasa shangazi, naomba usikilize jambo moja nikwambie tu. Mimi haya yote nimesikia. Nimetafikiri nikaelewa. Sasa mimi ningeomba kitu kimoja. Usiku huu mimi ngoja nikachukue vitu vyangu kule nilale. Kesho asubuhi mimi kuisa nulubunju kuisa hapa.
Baba.
Pano lubunju.
Baba. Sasa hivi imeshakuwa ni usiku sana. Mimi nitaenda kulala kwa rafiki yangu. Nakuomba leo ulale huko kwa sababu ukienda kule unaweza ukakutana nao.
Une nilambalale pakilo huko. Mmawe aya mimi. Mmawe shangazi. Acha tu mimi niondoke usiku nikalale kule. Kesho asubuhi ngwisa na lubunju ngwisa hapa pano lubunju ngwisa kiumba hicho.
Hapana, hapana, nisikilize mimi shangazi yako. Niamini nachoongea. Usiku unaweza kukutana nao wakakufanya kitu kibaya. Naomba ulale huko, mimi nitaenda kulala kwa rafiki yangu.
Umu. Sawa. Kwa mimi niende kesho.
Ndio.
Nilale humu. Mawe ngutira.
Kinyonge mbona kinyonge leo vipi?
Fresh ndugu yangu sijua. Kila game tena si unajua tena mwanangu sina damu ya ndani, si unajua damu yangu.
Uchoko leo tujawaka na nini?
Ya, nazingua fulana kata nifumua ni sio.
Oya, oya, oya. Yule jamaa mwenyewe kwa nakupanga yule pale mlugaluga mwenyewe chongo yule.
Oh. Ndo wajuzi hao upigeni juzi.
Ndio ndo huyo.
Kwa vibabu unachukulia hapo vichangamsha.
Kimwone kinyonge wa bwana Gonga.
Anagonga ile kengele.
Sasa mimi nakupa jina na kuita Kijicho.
Ai,
Kijicho.
iya chaga chongo.
Ah, acha kuita Kijicho. Kijicho kusologwa hiyo.
Ni kweli mjomba wako alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mpenda watu, alikuwa ni mpenda amani, lakini nje na ucheshi wake, nje na upendo wake kwa watu, alikuwa anafanya biashara haramu.
Ng'ombe damu hizi. Vipi?
Sikiza, sikiza ngombe kitu. Jiandae anko tuondoke.
Sasa hivi.
Jiandae tuondoke babu, vipi?